Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa manaibu mawaziri wote mlioko, Mheshimiwa Anthony Mtaka, Mkuu wa Mkoa wa Simiyu, waheshimiwa wakuu wa mikoa wote mlioko hapa, makatibu wakuu wa wizara zote ambao mko hapa, makatibu tawala wa mikoa, wakurugenzi na maafisa watendaji wakuu wa wakala za serikali, taasisi za umma, mashirika ya watu binafsi na mashirika ya umma mlioko, waheshimiwa wakuu wa wilaya mlioko, wakurugenzi wa halmashauri zote mlioko hapa, wataalamu wa kilimo, mifugo na uvuvi na ushirika mlioko, ndugu wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kuchukua fursa hii kukushukuru sana wewe binafsi kwa kukubali mwaliko wetu wa kuja kufika kushirikiana na wakulima, wafugaji na wavuvi katika ufunguzi wa maadhimisho ya sherehe hizi za Nane Nane yanayofanyika kitaifa hapa Bariadi mkoani Simiyu. Ujio wako ni ishara kwamba wewe ni mmoja wa wadau wakubwa wa sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi, na kwa niaba ya wakulima, wafugaji na wavuvi, napenda nikushukuru sana kwa kutenga muda wako na kuja kutembelea baadhi ya mabanda na kujionea uhalisia wa maadhimisho haya pamoja na teknolojia mbalimbali ambazo zitaongeza uzalishaji na thamani ya mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi. Tunakushukuru sana tena sana. Lakini kipekee, kabla sijaendelea, naomba nichukue nafasi hii kukupongeza wewe mwenyewe binafsi, Makamu wa Rais, kwa kuaminiwa na Chama cha Mapinduzi kuteuliwa tena kuwa mgombea mwenza wa ngazi ya urais. Hongera sana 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 sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ambavyo umeona na kusikiliza waoneshaji na waandaaji wa maadhimisho haya, sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi kwa muda mrefu zimeendelea kuwa muhimu na muhimili katika uchangiaji na ukuaji wa uchumi wa viwanda ambao ndio kipaumbele cha serikali ya awamu ya tano. Naomba kukuhakikishia kwamba wizara za kisekta zimejipanga kuhakikisha panakuwepo na chakula cha kutosha na upatikanaji wa uhakika wa malighafi kwa ajili ya viwanda vyetu vya ndani. Mheshimiwa mgeni rasmi, wizara imeendelea kutekeleza maeneo ya kipaumbele ya kuongeza uzalishaji na tija kwenye kilimo kwa kuimarisha upatikanaji wa pembejeo za kilimo, udhibiti wa visumbufu, matumizi ya zana bora za kilimo na huduma za ugani, lakini pia ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya umwagiliaji katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Ujenzi wa miundombinu hiyo pamoja na miundombinu ya hifadhi wa mazao na pia utafutaji wa masoko ya uhakika kwa mazao yetu umefanyika na utaendelea kufanyika ili kuhakikisha wakulima hawa, wafugaji na wavuvi wananufaika na kilimo chao. Mheshimiwa mgeni rasmi, sote tumejionea teknolojia mbalimbali ambazo zipo na zinaonyesha katika maonesho haya ya Nane Nane ambazo zinahusu mazao mbalimbali yakiwemo mahindi, muhogo, ngano, michikichi, ufuta, alizeti, pamba, mpunga na mazao mengine mbalimbali ambayo yapo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mikakati mingine tunayoendelea nayo ni pamoja na kuhakikisha mbolea zinapatikana kwa wingi, kwa bei nafuu na kwa wakati. Sambamba na hilo, tumepanga kuhakikisha kuwa tunafuga mifugo kitaalamu zaidi ili kupunguza mifugo kuhamahama kwa ajili ya kutafuta malisho na maji. Hilo litatuwezesha kufuga kwa tija na pia kupunguza migogoro ya wakulima na wafugaji ambayo imekuwa ikijitokeza katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kukufahamisha kuwa serikali kupitia sekta ya kilimo tumedhamiria kuboresha zaidi sekta ya uvuvi ili kuongeza uzalishaji na tija, ikiwa ni pamoja na kuongeza mchango katika pato la taifa.
Aidha, tumejipanga kuhakikisha kuwa kupitia programu ya kuendeleza sekta ya kilimo awamu ya pili, sekta ya uvuvi inaongezewa ufugaji wa samaki wenye tija na endelevu katika mabwawa ili tuweze kuzalisha samaki wengi zaidi na kuondoa kabisa uvuvi haramu. Mheshimiwa mgeni rasmi, wizara inatekeleza majukumu yake kwa kuzingatia vipaumbele na miongozo ya kitaifa ili kilimo kichangie kutoa malighafi za viwandani. Mimi binafsi naamini kwa dhati kabisa endapo programu ya kuendeleza sekta ya kilimo awamu ya pili itatekelezwa kama tulivyopanga, Tanzania itakuwa kiuchumi zaidi na huenda ikawa ni mara mbili kuliko hapa tulipofikia. Tunayo furaha ya kuipongeza serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kufanikisha nchi yetu kwa mwaka huu kuingia kuwa nchi ya kipato cha kati kwa mara ya kwanza. Tunawapa hongera sana Mheshimiwa Rais, lakini tunakupongeza pia wewe mwenyewe kwa kazi kubwa ambazo mmezifanya. Jitihada hizi zimechangiwa kwa kiwango kikubwa na sekta ya kilimo na hasa wakulima, wafugaji na wavuvi wa nchi hii kwa kufanya kazi kwa bidii, lakini kwa kujitahidi kuongeza uzalishaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nizungumzie maeneo machache maalum na ya kimkakati katika kilimo ambayo tumeona ni muhimu kuyafanyia maboresho ili kuimarisha usimamizi wa kilimo na kuwapatia wakulima huduma kwa urahisi zaidi. Maeneo hayo kwa uchache ni pamoja na usajili wa wakulima ambao tunaufanya ili tuweze kuwahudumia, ili tuwahudumie wakulima. Mwaka jana tulizindua programu ya kuwasajili wakulima ili tuwe na takwimu sahihi ya wakulima wanalima mazao gani, wanalima eneo lenye ukubwa kiasi gani, wanahitaji huduma gani, na tuweze kuwahudumia. Hili tunawashukuru sana serikali kwa kutuunga mkono, na hili tumelitekeleza kwa kiwango kikubwa katika mazao ya kimkakati. Lakini pia tunafanya mapitio ya sera ya kilimo ya mwaka 2013 ili tuje na sera moja kubwa ambayo itachangia katika kuhakikisha tunabadilisha kilimo kutoka kilimo cha kujikimu kwenda kwenye kilimo cha kibiashara na chenye faida. Sera hiyo ni matumaini yetu kwamba itakamilika kabla mwaka 2020 huu haujaisha. Lakini zaidi ya hapo, tulianzisha huduma za bima ya mazao, tulizindua mkakati wa masoko ya mazao ya kilimo, lakini tumeimarisha mifumo ya upatikanaji wa pembejeo za kilimo sahihi na tumehakikisha kwa kweli pembejeo zinapatikana kwa wakati. Na hili ni jukumu mliotupatia na hili tumelisimamia kikamilifu, na ndiyo maana katika kipindi cha miaka 5 ambacho nyinyi mmekuwa ni viongozi wetu wa kitaifa, nchi hii imekuwa na utoshelevu wa chakula kwa asilimia zaidi ya 120. Tunashukuru sana na tunawapa hongera sana kwa kazi nzuri hii ambayo mmeifanya. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu katika maonesho ya mwaka huu inasema, kwa maendeleo ya kilimo, mifugo na uvuvi, chagua viongozi bora mwaka 2020. Ni wazi kabisa wakulima, wafugaji na wavuvi wa nchi hii watakuwa tayari kuhakikisha kwamba wanapata viongozi ambao watasimamia sekta hii ya kilimo kuhakikisha kwa kweli inaleta manufaa makubwa zaidi na kilimo kinaboreshwa na maeneo mbalimbali, mapori ambayo yapo yote yaweze kutumika katika kutoa mchango mkubwa katika pato la taifa letu. Ni imani yangu kwamba kwa ushirikiano mkubwa wa wakulima, wafugaji na wavuvi, serikali ya awamu ya tano itapata ushindi mkubwa, na kwa sababu nyinyi mmekuwa mstari wa mbele wa kuhakikisha hawa wakulima tunawahudumia ipasavyo, kwa kweli na wao watalipa kwa kutupatia kura za kutosha katika mwaka huu kipindi cha uchaguzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia maadhimisho haya wakulima, wafugaji, wavuvi, wanaushirika na wadau wengine watapata nafasi ya kujifunza na kubadilishana uzoefu ili hatimaye sekta hizi ziweze kuongeza uzalishaji zaidi, lakini pia kuongeza tija ambayo imekuwa ni tatizo katika mazao mengi hapa nchini. Uwekezaji katika sekta ya kilimo Ukiwa wenye tija, uzalishaji utaongezeka katika eneo dogo na upatikanaji wa malighafi za kutosha utakuwa wa uhakika zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kuboresha kilimo nchini ni muhimu mambo yafuatayo yakapewa kipaumbele zaidi. Jambo la kwanza ni usimamizi thabiti wa maafisa ugani, kuhakikisha maafisa ugani wanakwenda mashambani, wanaenda kuwahudumia wananchi, wanaenda kushirikiana na wananchi katika kutatua changamoto mbalimbali ambazo ziko katika maeneo zinawahusu wakulima, wafugaji na wavuvi. Jambo la pili ni kuwekeza zaidi kwenye utafiti. Bila utafiti ni wazi hatuwezi kurekebisha kilimo. Ili kuboresha kilimo chetu lazima tuwekeze ipasavyo kwenye utafiti, utafiti wa mambo mbalimbali yanayohusiana na kilimo, utafiti wa mbegu za kisasa, wewe mwenyewe umejionea mbegu mbalimbali ambazo zipo, utafiti wa teknolojia, utafiti wa zana bora, ili kuhakikisha kwamba kwa kweli tunawahudumia vizuri wakulima. Lakini jambo la tatu, lazima tufikie sasa kama nchi, kwa kuwa nchi yetu ina maeneo makubwa yanayofaa kwa kilimo, lakini eneo la mazao ya bustani bado hatujafanya vizuri ukilinganisha na nchi zingine. Nchi ya Kenya kwa mwaka jana ilipata zaidi ya dola bilioni 6 kutoka kwenye sekta ya bustani, lakini Tanzania tumepata dola milioni 779 tu, wakati sisi nchi yetu ina maeneo mengi na makubwa kuliko nchi zote za Afrika Mashariki. Kwa hiyo ni wazi kabisa lazima sasa kama nchi tuweke mkazo katika uzalishaji wa mazao ya bustani, yani hasa kwenye mboga mboga, matunda na viungo na mambo mengine, ndio maeneo ambayo kuna hela nyingi na zinapatikana kwa haraka zaidi. Jambo la nne ni kuongeza uwekezaji kwenye sekta ya kilimo. Tunafikiri ni muhimu sasa hivi tukajikita katika kuongeza miundombinu kwenye sekta ya kilimo na hasa katika eneo la umwagiliaji, ili kuhakikisha kwamba uzalishaji unafanyika kwa mwaka mzima badala ya kutegemea mvua ambayo wakati mwingine katika maeneo mengi kunakuwa na ukame, na hiyo inaathiri sana uzalishaji wa kutosheleza. Lakini eneo lingine ni kuwa na masoko ya uhakika. Sasa hivi tunayo programu ambayo tunasema anzia sokoni, ujue soko linahitaji nini, ujue soko liko wapi, wanataka kitu gani, ndio turudi sasa twende shambani tukazalishe kile kinachohitajika sokoni. Haya ni maeneo ambayo tunaamini tukijipanga vizuri kwa ushirikiano, nchi yetu itaweza kupiga hatua zaidi na kuhakikisha kwa kweli kilimo kinatoa mchango mkubwa zaidi katika kuchangia kwenye pato la taifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikuahidi hapa kuwa wizara za sekta ya kilimo zitaendelea kusimamia maagizo utakayoyatoa kwa kasi kubwa ili kuleta faraja kubwa kwa wakulima, wafugaji na wavuvi na kuhamasisha sekta binafsi kuongeza uwekezaji zaidi katika sekta hizo. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nichukue nafasi hii tena kwa niaba ya Wizara ya Kilimo kukushukuru kwa kutuzindulia jengo kubwa, jengo ambalo limeonyesha ni uendelezaji wa maonesho haya ya Nane Nane. Na mimi ni mwahidi mkuu wa mkoa kwamba jengo hili sisi baada ya kulijenga tutahakikisha linatumika mwaka mzima. Tunataka sasa wakulima na wananchi, wavuvi, wafugaji basi wapange muda kwa mwaka mzima waje kujifunza teknolojia mbalimbali, namna watakavyoweza kuboresha maeneo yao ya ufanyaji kazi, na hilo jengo litatumika vizuri sana. Lakini nakushukuru sana kwa kutuzindulia jengo hili ambao umeweka sasa alama ya kudumu katika maeneo haya, kwamba hili jengo sasa hata kama wewe utaondoka, lakini ile alama itakuwepo milele na milele. Tunakushukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, Wizara ya Kilimo ni miongoni mwa wizara 9 ambazo zinatekeleza masuala ya lishe hapa nchini kupitia mpango jumuifu wa kitaifa wa lishe, yani wa mwaka 2016 mpaka mwaka 2021, lakini pia programu ya kuendeleza kilimo nchini awamu ya pili. Kulingana na taarifa za mapitio ya kati, yani midterm review ya hali ya lishe nchini katika utekelezaji wa mpango huu wa kitaifa wa lishe yaliyofanyika mwaka 2019 inaonyesha kuwa udumavu wa watoto chini ya miaka 5 umepungua kutoka asilimia 34 mwaka 2015 hadi kufikia asilimia 32 mwaka 2018 2019. Kiwango cha ukondefu wa watoto chini ya miaka 5 kitaifa, kimeendelea kushuka kutoka asilimia 3.8 hadi kufikia asilimia 3.5, na pia upungufu wa damu kwa akina mama umepungua kutoka asilimia 44.7 hadi kufikia asilimia 28.7. Hali hii imechangiwa na juhudi za wadau mbalimbali ikiwemo Wizara ya Kilimo, lakini na wadau wengine ambao wamezingatia masuala ya lishe na masuala mtambuka. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na kuwa taarifa ya hali ya lishe inaonesha maendeleo mazuri katika kupunguza lishe duni, bado tuna changamoto kubwa ya kupunguza idadi ya watoto wenye udumavu, ambapo kwa sasa inakadiriwa kuwa watoto takribani milioni 3 wana udumavu wa kiwango kikubwa cha udumavu wa akili. Na kiwango hiki kinatokana na lishe duni hasa za mazao za vyakula mbalimbali ambazo kwa kweli wamekuwa wakizitumia. Mheshimiwa mgeni rasmi, kitu cha kusikitisha, ile mikoa ambayo ndio inaongoza kwa uzalishaji wa chakula ndio mikoa ambayo ina udumavu mkubwa wa chakula. Na naomba labda kwa nitoe takwimu kidogo hali ilivyo kwa sasa hivi. Chukulia mkoa wa Njombe una udumavu wa asilimia 53.6, wakati mkoa wa Njombe ni moja ya mikoa ambayo ina uzalishaji mkubwa sana wa chakula hapa nchini. Lakini mkoa wa Rukwa mwaka jana ulikuwa ni wa pili kitaifa, lakini wenyewe una udumavu wa asilimia 47.9. Mkoa wa Iringa una asilimia 47.1. Mkoa wa Songwe ambao ndio wanatoka huko na ulikuwa ni watatu kwa uzalishaji wa chakula mwaka jana, udumavu ni asilimia 43.3. Mkoa wa Kigoma ambao mwaka huu huenda ukawa mkoa wa pili au watatu kwa uzalishaji wa chakula nchini, nao udumavu ni asilimia 42.3. Lakini mkoa ulioongoza kwa uzalishaji wa chakula kitaifa mwaka jana na mwaka huu, ni matarajio yangu kwamba kwa takwimu ambazo tutazitoa hivi karibuni, mkoa wa Ruvuma utaongoza kwa uzalishaji wa chakula, lakini udumavu wake ni asilimia 41.2. Ni wazi kwamba mikoa inayofanya vizuri kwenye uzalishaji wa chakula lakini hawajui namna ya kula vizuri. Kwa hiyo tuna haja ya kuwafundisha namna ya kula chakula kilicho bora ili kuweza kuimarisha afya zao. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kwa jengo hili ambalo tumelianzisha hapa na majengo mengine ambayo yapo katika kanda mbalimbali yatumike katika kuwaelimisha wananchi namna ya kuboresha lishe zao ili tuwe na watu wenye afya, watu ambao watazaa watoto ambao tunawatarajia. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na kutuzindulia jengo la wizara, ninayo heshima kubwa pia kukuomba utakapomaliza kuzungumza na hadhara hii utuzindulie miongozo miwili inayohusiana na masuala ya lishe. Mwongozo wa kwanza ni mwongozo wa mafunzo ya lishe bora kwa mkulima. Mwongozo huu umeandaliwa na Wizara ya Kilimo kwa kushirikiana na Shirika la Mpango wa Chakula Duniani, yani WFP. Mwongozo huu unalenga kuwaelimisha wakulima na watumiaji wa vyakula mbalimbali namna watakavyoweza kuimarisha lishe katika maeneo ya kaya, lakini wawe na uhakika wa namna watakavyoweza kuimarisha haya mambo yote. Zaidi ya hapo, namna tutakavyoongeza tija na hasa kwa kuhakikisha kwamba tumetayarisha kakitabu ambacho kanatoa maelezo mazuri sana kuanzia kwenye uzalishaji, namna tutakavyokuza hatua zote mpaka hadi chakula bora ambacho kinakuwa chenye uhakika kitakuwa kimepatikana. Sasa hapa kakitabu haka katatoa namna ya kupanda, utunzaji bora wa shamba, uvunaji, usimikaji wa mazao baada ya kuyavuna, namna ya kuyatunza, matumizi na uuzaji wa mazao haya na namna tutakavyoyatumia katika kuandaa chakula ambacho kitakuwa ni chakula bora. Kwa hii itakuwa ni kitabu cha kwanza. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwongozo wa pili unajulikana kama mwongozo wa kitaifa wa uongezaji virutubishi kibiolojia katika mazao ya chakula ambao umeandaliwa na wizara kwa kushirikiana na shirika la kimataifa la lishe, yani Nutrition International. Lengo la mwongozo huu ni kusimamia utekelezaji wa afua mbalimbali zinazohusiana na uzalishaji na matumizi ya mazao ya chakula yaliyoongezewa virutubishi kibiolojia. Aidha, mwongozo huu utahusika katika mnyororo mzima wa thamani Kuanzia ugunduzi wa mbegu mpya, mbegu zile za asili kuziboresha, uzalishaji wa mazao, usindikaji, uhifadhi, usambazaji na matumizi ya vyakula vinavyotokana na mazao haya. Mwongozo huu ni wa muhimu sana. Nitumie fursa hii kwa wananchi kuhakikisha kwa kweli wanahudhuria mafunzo haya na wanatumia mwongozo huu kuimarisha afya zetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla ya kumaliza hotuba yangu, naomba niungane na Watanzania wote kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuaminiwa na Chama cha Mapinduzi na hatimaye kuteuliwa tena kuwa mgombea urais kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Tunampongeza sana sana sana. Lakini kama nilivyosema, na kupongeza wewe ambao katika historia ya nchi yetu umevunja rekodi, ni mwanamke wa kwanza kuwa makamu wa rais, na tena umeaminiwa kutokana na kazi yako unayoifanya nzuri, tena unakuwa mgombea urais kwa mara ya pili. Haijawahi tokea katika historia ya Tanzania. Mimi nafikiri akina mama ni wakati wa kujivunia. Kumbe wakiwezesha akina mama wanaweza.